Kwa kuanza hii leo tuanze na taarifa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa kikosi cha wauaji wa kusini. Si wengine hawa ni Namungo Football Club, na naomba nisome kama ambavyo wameweza kuandika. Uongozi wa klabu ya Namungo unapenda kujulisha umma kwamba tumefikia makubaliano na kocha Juma Ramadhani Mgunda kuwa kocha wa klabu yetu akisaidiwa na kocha Ngawina Ngawina, Shadrack Nsajigwa pamoja na Vladimir Niyonkuru. Aliyekuwa kocha mkuu Mwinyi Zahera amebadilishiwa majukumu na sasa atakuwa mshauri wa benchi la ufundi. Hii imetolewa na uongozi wa klabu ya Namungo Football Club hii leo Oktoba 24 mwaka 2024. Kati tunayazungumza hayo, pia tuwatazame Namungo, michezo ambayo amecheza, nafasi ambayo wapo kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Namungo wako nafasi ya 13 wakiwa wameshuka dimbani mara 7 na kujikusanyia alama 6 pekee katika michezo 7 ambayo wamecheza. Hii leo wameweza kumtambulisha Juma Ramadhani Mgunda saa 8 aliyopita, ndio taarifa rasmi imeweza kutoka. Tunamuona Juma Ramadhani Mgunda akiweza kuifikisha Namungo nchi ya ahadi kwa msimu huu wa 2024 2025. Omar Kombo.
Itategemea kwa sababu hata wakati anakuja Mwinyi Zahera, kulingana na wasifu wake mkubwa ambao wanao, kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunategemea kwamba labda huenda angefanya vizuri kwenye timu ya Namungo. Kwa hiyo kutokufanya vizuri na kufanya vizuri kutategemea na mambo mengi ambayo Mgunda mwenyewe anaweza akayasolve kwenye timu, kwa sababu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo anaweza akawatumia wachezaji waliopo kuweza kuifanya timu iweze kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia Namungo kwenye michezo ambayo wamecheza mpaka sasa hivi takriban michezo 7, wamefanikiwa kushinda michezo miwili tu, huku safu yao ya ushambuliaji ikiwa imefunga magoli 4, safu yao ya ulinzi ikiwa imefungwa magoli 8.
7.
Wamevuna alama 6 kama ambavyo umesema. Na kwenye mechi mbili ambazo zilizopita Namungo alipoteza, kama unakumbuka, alipoteza dhidi ya Singida Black Stars akifungwa magoli 2-0 mchezo wa tarehe 19 mwezi wa 10, lakini pia mwezi huo wa 10 huu wa 10 akapoteza dhidi ya Azam akiwa pale kwenye uwanja wake wa nyumbani, mchezo ambao ulichezwa tarehe 2. Kwa hiyo Mgunda yuko kwenye timu ambayo au amekabidhiwa timu ambayo ipo kwenye msukosuko. Namungo wamekuwa wana experience kitu tunakiita inconsistency, wamekuwa wapati matokeo yenye mfululizo na mwendelezo. Yaani leo wanaweza wakashinda, kesho wakafungwa. Na ndio maana ukiangalia kwenye michezo mitano iliyopita Namungo kuna mechi walifungwa, wakashinda, wakashinda, wakaja wakafungwa, wakafungwa. Ukiangalia hiyo fomu ya Namungo kwenye last 5 games, hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Namungo bado wana changamoto. Na yes, hata ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza, kufungwa magoli 8 kwenye mechi 7 ni wastani wa kufungwa goli 1 katika kila mchezo.
Kila mchezo ya.
Kwa hiyo Mgunda ile timu ana kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira ya kwamba Namungo namna gani ambavyo wanaweza wakacheza vizuri kwenye safu yao ya ulinzi, lakini Namungo namna gani ambavyo pia wanaweza wakacheza vizuri kwenye safu yao ya ushambuliaji au kwenye idara yao ya ushambuliaji. Lakini ni namna ambavyo yeye anaweza akaifanya timu ikaperform collectively, yani timu nzima ikawa inacheza vizuri kwenye mistari yote mitatu, kuanzia mstari wa ulinzi, mstari wa kiungo na mstari wa eneo la ushambuliaji. Sasa haiwezi kuwa rahisi kwa sababu unajua yeye hakuwepo na hii timu kwenye pre-season. Kwa hiyo kwa namna yoyote Mgunda anatakiwa kuhakikisha kwamba wakati anaitengeneza timu ndo huo huo wakati timu inatakiwa ishinde, kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara sio kipindi ambacho unasubiri, kwa sababu kipindi wewe unasubiri timu ikae vizuri ndo kipindi ambacho timu nyingine zinaweza zikavuna alama kutoka kwako. Kwa hiyo labda tunaweza tukaiona Namungo, huwezi jua, ikaanza kushinda mechi zake za mwanzo, kwa sababu pia wakati mwingine huwa inatokea Kunapokuwa na mabadiliko ya kocha, wachezaji wanapitia ile new manager syndrome, kwamba kwa sababu mwalimu ni mpya, kila mtu anakuwa anaitaka ile jezi. Kila mtu anataka kuhakikisha kwamba anamshawishi mwalimu mpya na aweze kuwa anapata nafasi ya kucheza, kitu ambacho huwa kinaongeza level ya wachezaji kupambana kwenye kiwanja ndani ya dakika 90. Hapo inakuwa rahisi pia mwalimu kile ambacho wanakifundisha kinakuwa rahisi kueleweka na kufanya kazi, kwa sababu kila mchezaji anataka akichukue and then aende kukifanyia kazi kwenye pitch na mwisho siku amshawishi mwalimu. Lakini kadiri ambavyo muda unazidi kwenda, ndo huwa tunaona maji na mafuta huwa vinajitenga, kwamba sasa inatakiwa ifike muda ambao wachezaji wanaweza wakafanyia kazi kwa mwendelezo yale ambayo mwalimu anakuwa anayatoa kwenye viwanja vya mazoezi na kile ambacho mwalimu huwa anawaeleza kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa sio vitu ambavyo vinaweza vikatokea kirahisi. Ingawa bahati nzuri ni kwamba Namungo amempata mwalimu ambaye ni anaielewa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mgunda amekuwepo siku nyingi, amefundisha vilabu vingi vya Tanzania, lakini pia amefundisha paka kwenye level ya national team. Mgunda anaelewa mazingira ya wachezaji wa Kitanzania, anaelewa kwamba unapotaka kuzifundisha hizi teams ambazo zina wachezaji wengi wa Kitanzania, nini ambacho unatakiwa ufanye, na amewahi kufanya kazi na wachezaji wengi, anafahamu kama ambavyo nimesema mazingira ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo labda hiyo inaweza ikawa ni faida. Yes, Zahera amekuwepo Tanzania muda mrefu, lakini ukimchukua Zahera na Mgunda kwenye uelewa wa soka la Tanzania, nafikiri kuna sehemu, kuna gap kati yake yeye na, yani kati ya Zahera pamoja na Mgunda. Labda hilo gap linaweza likawa ndo faida ya Namungo kwenye Mgunda kuweza kuitransform ile timu na kuanza kupata matokeo, kwa sababu ukirudisha misimu kadhaa huko nyuma, Namungo ilikuwa ni timu ambayo tunaihesabu nyuma ya Yanga, Simba pamoja na Azam, kwamba ukiwatoa hawa watatu, timu ambayo inafuata nyuma kwa ubora ilikuwa Namungo na ilikuwa inacheza kwa kukushawishi. Lakini kadiri ambavyo season zilikuwa zinapotea, ndo kadiri ambavyo tulikuwa tunaiona Namungo inapotea, inapotea na kupotea na kupotea. Sasa unajua inaweza ikawa ndo yale ya Mtibwa kwamba season zinavyozidi kwenda Namungo inazidi kurudi chini. Kwa hiyo ni kama viongozi wameshtuka kwamba Namungo ambayo ilikuwa msimu ukianza malengo yetu ni kuwa kwenye top 4, lakini sasa hivi msimu unaoanza, yani kila msimu unavyoanza Namungo wanapambana wasio kwenye nafasi za chini, kitu ambacho sio kitu kizuri, kwa sababu Namungo kuna muda ilijiestablish kama ni timu ambayo tunaitazama katika jicho jingine la kiushindani kuwepo pale juu kwenye msimamo. Kwa hiyo Mgunda ana kazi ngumu, ana kazi ya ziada ya kuitoa timu ambayo ilikuwa haipati matokeo chanya sana kuipeleka kwenye namna ambayo timu itakuwa inapata matokeo chanya. Ni kama ambavyo kile ambacho kitakuwa kinamtokea Mwambusi kule Coast, kwamba Mwambusi na Mgunda ni walimu wawili ambao wamepewa timu ambazo bado ziko kwenye kaeka ya kutaka kutafuta performance nzuri. Sasa haiwezi kuwa rahisi. Mimi nasubiri kuona jinsi gani ambavyo Mgunda atafanya kwenye timu ya Namungo, lakini pia Mwambusi atafanya kwenye timu ya Namungo kama makocha wawili ambao wametambulishwa kwa siku za hivi karibuni. Lakini hawa ni walimu wawili ambao ukiangalia profaili zao kuna sehemu unagonga kifua, unajipiga kifua na unajipa imani kwamba labda kuna kitu wanaweza wakakifanya.
Sawa, wakati hii leo Oktoba 24 akiwa ametambulishwa, kesho Oktoba 25 atakuwa na kibarua cha kwanza dhidi ya waajiri wake wa zamani Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utachezwa saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki, kwa saa za Afrika Mashariki.